Mbali na hayo, siku ya Afrika iliadhimishwa hivi leo huku miito ikitolewa ya kujumuishwa kwa wanawake na watoto katika michakato ya kubuni sera.
Huu ulikuwa wito wa wanaharakati wa utunzaji mazingira kupitia vuguvugu la Mothers Rebellion ambalo katika kuadhimisha siku hii ilisisitiza kuwa wanawake na watoto ndio huathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo ipo haja ya kuwashirikisha katika harakati za utungaji wa sera.
Vuguvugu hilo lilisema kuwa wanawake na watoto mara nyingi huathiriwa na hali mbaya ya hewa kama vile ukame wa mara kwa mara na mafuriko ambayo huharibu mazao na kuangamiza mifugo ambao ndio chanzo cha mapato yao.
Na huku taifa hili likiungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya Afrika kupitia kauli mbiu "Elimu inafaa kwa karne ya 21", wanaharakati wa mabadiliko ya hali ya hewa walitoa wito wa usaidizi ufaao kwa mbinu za kuleta mabadiliko na ubunifu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
In most rural areas, the people who are in the ground are women. They know what's happening. And if we can get them, if they can get to get their story, their side of the story, we can be able to see change.
When we were growing up, environment clubs were a major thing in schools. So I feel like our school system needs to incorporate that. And when you start teaching a small child, they grow up with it, it becomes a habit.
Mothers gonna rise like the waters. We gonna face.